Sahau familia ya shujaa Chebukati, Mama Mary na familia na ukoo, itifaki za kisiasa zikiongozwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Kitaifa, wabunge walio hapa, wananchi wapendwa, gavana wa kaunti ya Bungoma, Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuja hapa kwa niaba yangu na familia kuleta pole na rambirambi kwa familia ya Chebukati. Chebukati nilimjua sana kwa vyombo vya habari na hatua zake za kuongoza IEBC katika pilka na shughuli za kupanga mikakati ya kura nikiwa kijana katika chama cha Ford Kenya kule Bungoma. Sikujua siku moja kwamba Mheshimiwa Chebukati atatia sahihi ama kidole kwamba kuwe na kura ya marudio katika uchaguzi wa useneta kule Bungoma. Ilikuwa kama mshtuko, nikapata bahati kupeperusha bendera ya chama cha Ford Kenya. Lakini ilipitia sahihi yake na tarehe aliyechagua kwamba kura zipigwe ili nipate nafasi kuwa seneta wa kaunti ya Bungoma. Waswahili husema mgala muwe lakini haki mpe. Wamemtusi, wamemkejeli, ni sawa. Lakini kulomanga kuli omubi woo akhila omulayi wa bene. Taka Chebukati andise ndiano nga seneta tawe. And I want to remind my great people of Kenya, Chebukati amekuwa mtu wa msimamo. Alikuwa na mamlaka, msimamo, heshima, upole, ukakamavu. Sifa hizi zote Chebukati alikuwa nazo. Lakini ukiangalia katika jamii na familia, sijaona majivuno yoyote. Sijaona madharau yoyote. Sijaona bezo lolote. Ni kwa sababu amelelewa kwa misingi ya Kikristo na tamaduni za Wabukusu na Waluhya. Mimi ninajivunia kuwa hapa kwa sababu nikiangalia katika ramani ya Kenya, kila mtu anavuta kwake. And I have no apologies to make. Juzi katika Nairobi, uamuzi tulichukua Senate uliuma wengi, lakini hata tulipeleka mtu nyumbani, watu wake wako naye. Mbona mimi wangu mtu akuja aniambie ni mbaya na ni msifu mtu wake? My great people and leaders of Kenya and Western, we have only one leader at a time. IEBC ya Chebukati alifanya haki wakamtusi. Tulikuwa na Nancy Barasa, alikuwa anafanya kazi wakamtusi. Tulikuwa na Chesoni alifanya kazi, wetu wetu akatumika kumtusi. Time has come, our great people, CCF ava CCF bakhaleka baleke, lakini owefwe na mwesino omunga wakhinia omunefu yesi akhola ariena akhinia. So mwami Speaker, wengine hatujalelewa kwa matusi sana. Gaddafi alikuwa alienda, Idi Amin alikuwa alienda, Mobutu Sese Seko alikuwa alienda, Osama bin Laden alikuja akaenda. My friend, sisi ni wapita njia Kenya hii, na hakuna mtu ataishi milele. Cha muhimu, Mungu aliye hai, wananchi walio hai, na Biblia inasema wawili watatu wanapokutana mbinguni inakubalika. Mheshimiwa Speaker, you are a true son of the soil. Ulikuwa upinzani, Raila Amolo Odinga akisema huyu afutwe kazi, Weta hakuwahi simama akainua kidole kukashifu Chebukati. Sisi wafuasi ambao tulikuwa chama cha Ford Kenya, we never assaulted and insulted Chebukati because kakhaba omubi owefwe na kinyozi unyoa mwenye maarifa na mpumbavu. Kweli si kweli? Na leo si wamekuwa KICC, mwerevu na yule mwingine si wamesalimiana? Wacha niwachie hapo kwa sababu kwa heshima ya Chebukati. Lakini Mheshimiwa Senator wa Trans Nzoia, tuko na kazi kama vijana wa mkoa huu kutetea heshima na hadhi ya watu wetu, kuunganisha watu wa mkoa wetu na kutetea ugatuzi, usaidie vijana wa Trans Nzoia na vijana wa Bungoma. Wacha niwachie hapo. Chebukati, Ambia Masinde Muliro, wale waliokutusi watakuja kudansi katika mazishi yako kesho. Wale waliokudharau wamekuwa wakipiga mbeleko na kubwatabwata kabla ya kuzikwa kwako kesho. Wale ambao wametumika na maadui zetu kukuhujumu wakati ulikuwa mgonjwa wataleta rambi rambi kesho. Lakini ambia Wamalwa kijana, George Captain, Jesus said, forgive them for they do not know what they are doing. You will wait for them in heaven and place them where they belong. Luwere hulola Chebukati, luwere, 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 luwere hulola Chebukati, luwere, luwere, Nyasaye hulinde. Mheshimiwa Papa wa Roma, don't stop to throw stones at every barking dog. Asante sana na Mungu awalinde.
Kwa hivyo kabla nimuite gavana wa Bungoma, Mama Mary ama Kuhu Mary, take heart. Plus the family, take heart. If you've never gone through this situation, people take it for granted. At the age of 9, I lost my father. 2 years ago, at the age of 90, my mother went. It is not easy. And that is why I have been insisting, when we go to funerals, we